Nakumbuka tarehe 14 ilikuwa Jumamosi, ilikuwa muda wa saa 2 usiku. Ilitokea fujo hapa tulipo, fujo kubwa tu. Alikuwa mtendaji huyu huyu wa kata, ikawa fujo kubwa na hata akataka kupigwa. Kisa ni nini? Alikuja hapa akataka kufunga duka zote saa 2 na kutaka kupiga watu hapa, kwanza akiwa amelewa. Mimi nikaona hiyo ni kero, kwa sababu kiongozi muda wa kitaifa saa 12 bendera ya taifa ikishuka, kazi za serikali zimesimama. Lakini mtu anakuambia mimi nafanya kazi masaa 48, yeye ni roboti eh? Au yeye ni terminator? Tuseme kwamba yeye anafanya kazi masaa 48 anatumia mashine. Unakuja unamtishia mtu anajiokotea. Hapa sisi ni wakulima, tunafanya kazi mashambani masaa yote kuanzia saa 12 mpaka 12 asubuhi. Mwingine anakuja hapa kununua pochi, mwingine anakuja hapa kutafuta mahitaji, unamtimua. Kuna watoto wadogo, wewe ni kiongozi tena wa kata. Hii si heshima. Mimi nikaona hiyo na pia ni upungufu wa elimu. Unakuja unamkamata mfanyabiashara mdogo mdogo, hujampa elimu, unamwambia mimi nina kifurushi cha kukufunga masaa yote ninayotaka mimi. Huo ni uongozi?
Kwanza wakaninyang'anya zile funguo, wakanishika, wakaniambia wewe, tunatembea na wewe. Nilipofika hapa, mwenzangu akawa yuko kule dukani. Ile kuingia kuna maboksi fulani tulikuwa tunafungua, nikafungua ile kupanga, wakatufungia ndani. Wakasema tutoe leseni. Hapo ndipo tukapiga simu kwa bosi wetu kwamba wamekuja watu wanaodai leseni. Akatuambia wamsubiri kwa sababu sisi hatukujua ilipo. Wao wakawa na haraka wakasema hatuwezi tukamsubiri mtu ambaye hatumuoni.
Tuliwauliza wale watu wakasema kweli walifungiwa ndani na walichapwa. Lakini baadaye nafikiri tukasuluhisha, lakini sasa tunaona kila siku mgogoro kama unaendelea. Sasa mtu ana mmoja anakuwa mbabe, yani hataki serikali ya kijiji ya Uwiro ipo na ina vikao, yeye anakuja kwa saa zake anasema anafanya kazi masaa 24. Na hatukatai ushuru, hatukatai malipo kwa sababu halmashauri lazima iendeshe kwa pesa, lakini si kwa mtindo huo wa kutishana. Mtu anapiga chapati hizo kama ulivyoona mama mandazi kilo moja anauza siku 3.
Yaani kitu ninachoomba, aliyokuja kuchukua hizi hela zangu amechukua shilingi 26,000, na hiyo 26,000 ninaokota kwa shida. Mwezi mzima nimeokota, lakini sijaweza kupata hata 26,000. Ni kwamba nimeenda kukopa hizo hela kwa mtu jirani. Kwa serikali watusaidie, kwa sisi wa mantilia ambao tuna kiwango, kuna kipato kidogo, watusaidie kwa sababu sisi ni watu wa chini. Tungekuwa na mtaji mkubwa tusingekataa kutoa tulipie serikali, lakini kipato chetu ni cha chini kidogo.
Iko tabia ya baadhi ya viongozi wa vijiji katika maeneo mengine vitongoji na kata wanaotumia mwanya huu wa kuzunguka na kuchangisha michango pasipo idhini au kibali au mashauriano kati ya halmashauri husika na ofisi ya mkuu wa wilaya. Hilo kwa kweli hatuwezi kulivumilia, na ziko tuhuma kutoka kwa baadhi ya wananchi wakiwa wanalalamika kuhusiana na mtendaji wetu wa kata ya Uwiro ambaye inasemekana anazunguka anachangisha michango na watu wakimuuliza anawakamata hao watu anawaweka ndani ili tu taarifa zisijulikane za yeye kuzunguka kuchangisha. Na hata nyakati nyingine taarifa tulizonazo zinasema anachangisha usiku na anazunguka katika baa, katika maduka, katika maeneo mbalimbali. Sasa hizi ni taarifa tumezipata na nashukuru kwa kupata taarifa kutokana na kurahisisha mfumo wangu wa wananchi kunifikia, kwa sababu sasa hivi mwananchi ni rahisi sana kunifikia mkuu wa wilaya kutokana na misingi utaratibu tuliojiwekea. Wana namba zangu na muda wote tunawasiliana masaa 24, na hii imeniwezesha kupata taarifa nyingi. Sasa ili tuweze kudhibitisha kama taarifa hizi ni za kweli, ni mimi kutoa rai kwa wananchi wote ambao wamechangishwa pasipo kufuata utaratibu, lakini wale wananchi waliowekwa ndani pasipo kufuata utaratibu, kwa sababu tu wanamfuatilia mtendaji huyu, kwa sababu tu wanahangaika kujua fedha zinazochangishwa zinapelekwa wapi. Mimi niwaombe wananchi hao wafike ofisini kwangu pamoja na vielelezo siku ya Jumatatu saa 4, Jumatatu ya tarehe 12 saa 4, ili tuweze kuangalia nini kinaendelea na tuweze kuzungumza ili mwisho wa siku haki ipatikane. Kwa hiyo niwaombe wale wote wa kata hii ya Uwiro ambao wamepata matatizo haya, basi Jumatatu saa 4 ya tarehe, Jumatatu ya tarehe 12 saa 4 tukutane ofisini. Lakini pia nitoe rai pia hata kwa mtendaji Anayelalamikiwa ni vizuri naye akafika saa 4 ofisini kwangu ili tukakaa na kuzungumza na hao wengine. Mimi niseme tu katika utaratibu wa kukusanya mapato ya serikali, kwa mfano kuanzia kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na kata na kuja huku wilayani, ziko taratibu na taratibu zinajieleza wazi. Sisi kazi yetu ni kukusanya na kutafuta compliance. Kazi yetu sio kwenda kumfungia mtu ndani, kumwajibisha kwa lugha mbaya, lugha kali, au kutengeneza mazingira yote ambayo yanaweza kupelekea mwanya wa utoaji wa rushwa. Hiyo sio miongozo yetu. Miongozo yetu iko taratibu, ziko kanuni, desturi na ustaarabu wetu wa kupita kila maeneo kuhakikisha tunakusanya kile serikali inachostahili.